Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Taifa la Marekani limeona ni vyema lijihusishe moja kwa moja kwenye vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, hasa katika kipengele cha kuihakikishia ushindi Ukraine dhidi ya adui yake ambaye anaitwa Russia. Hata hivyo, kwa kila ambacho kinazidi kuendelea ni Marekani kuzidi kuongeza nguvu hasa kupitia kwa shirika lake la CIA ambalo linaongozwa na director wake William Burns, ambaye kwa hakika alifanya utafiti ulioweza kugundua ya kwamba Iran inasafirisha silaha nzito sana ambazo zinaifanya Urusi ipigane vikali sana na Ukraine. Hata hivyo, kwa kila ambacho sasa Irani kupitia kwa msemaji wake wa mambo ya nje alielekeza moja kwa moja maneno mazito na makali kwa taifa la Marekani, akiliambia kwa hisia ambazo hazikuwa ni za kawaida ya kwamba ni kutaka tu kuliharibu taifa hilo katika nyanja tofauti tofauti, lakini pia ikilengwa sana kuharibu hata mahusiano yaliyopo kati ya Irani pamoja na Urusi kwa namna yoyote ile. Irani kupitia kwa msemaji wake wa mambo ya nje iliongezea kwa kuonyesha kwamba ina mahusiano tu mazuri ya kiulinzi na kiusalama na hakuna kingine chochote kile. Chombo cha habari kinachopatikana Urusi ambacho ni RT kimekuwa chanzo cha habari hii ambayo nimeleta kwako. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.